Beza mzungukaji. Leo mzungu kama amemnyea kunguru kwenye mti vile, kunguru kumnyea binadamu.
Yaani bahati mbaya.
Bahati mbaya, tunataka tumuone dakika 45 awekwe apewe nafasi ili tujue uzungu wake ukoje. Lakini leo nimemwona mzungu hajawaangusha Waswahili. Mzungu leo kafanya vitu. Sasa tunataka tuone dakika 45 zinazokuja za mechi zinazokuja mzungu atachezaje. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe leo nina furaha sababu leo Mayele kanifurahisha, Morrison kanifurahisha. Kwa hiyo nimemleta na mke wangu, mke wangu naye kapata furaha, ukijumlisha furaha za wife na mimi basi furaha zinakuwa zimejazana tu. Inshallah tunataka tutafute mtoto wa tatu sababu furaha zimezidi.
Mashabiki wa Simba wanasema msimu huu ya timu ya Yanga itakaa kileleni kwa masaa tu.
Hakuna mbaya kwa sababu sisi tuna pointi 6 na wao wana pointi 6. Wacha waongoze goli moja ndio mpira. Sisi tumetoka vijijini kucheza huko kwenye kwa wakulima kule, kutafuta pointi 3 ni ngumu sana. Ukicheza huko mbali katika hasa uwanja ule Arusha, tumecheza na Coast, Coast tumemkamata pale tumepiga. Umeona bwana? Kaja yule mwingine tumemkamata tumepiga. Kwa hiyo sasa kule ndio kwenye ushindani haswa. Uwanja sio rafiki na timu ngumu. Na tumepata pointi 6, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi hatushindani na mtu, sisi tunaangalia matokeo yetu. Mtu akija tunafunga tunaondoka. Hatukuangalii wewe, tukikuangalia wewe tutafeli. Wache watu watuangalie sisi kama role model wao, kisha tunaenda mbele.
Bernard Morrison leo amefunga.
Yes, Morrison katia goli. Katia goli kule. Pass kutoka kwa Jose Morocco, Morrison kaweka. Kaja kwa mwingine kwa nani Juma Shabani kapiga kichwa, katoa assist, Mayele kaweka. Tumempiga mtu 2-0.
Yanga msimu huu inaenda kutetea taji lake?
Kabisa kabisa, Yanga naiona mbali. Yanga naiona mbali kwa sababu Yanga sasa hivi amecheza mechi karibia 40 na kitu hajawahi kufungwa. Ukijumlisha Azam, ukijumlisha na hizi za ligi, hatujafungwa. Hadi sasa hivi sisi hatuna uchungu wa kufungwa. Hatujafungwa na ligi yoyote sisi.
Mchezo ujao dhidi ya Azam. Wa na jana wamemshusha mtu kutoka FC Porto. Bana utachomoka?
Sio Porto tu, washushe Mjapani. Sisi tunaua. Sisi tunaua yoyote atakayekaa mbele yetu. Sisi hatuangalii kashushwa Mjapani, FC Porto wala kashushwa mzungu. Sisi tunakuua.
Bwana.
Kwa sababu sasa hivi wazungu wengi tu wanakuja kutoka nani huko Ukraine. Sasa mimi nazoea na wazungu wa Ukraine. Mimi siogopi mzungu wa Ukraine. Mimi nakukamata kweli kweli na kusinya kweli kweli.